Familia moja eneo la Muruny, kaunti ya Pokot Magharibi, ina machungu baada ya mtoto wao kubakwa. Msichana huyo wa darasa la 7 anasema kuwa alibakwa na afisa wa idara ya ujasusi ya NIS Jumamosi iliyopita.
Sasa huyu mtu aliniumiza, hata huku angalia, hata mguu yangu huku imeumia, nasikia hata kifua huku kiuno, hata penye aliuma mimi nasikia uchungu sahi.
Familia yake inasema kuwa wamefika hospitalini bali na kuripoti tukio hilo kwa polisi, ila wanasema kuwa hakuna hatua imechukuliwa.
Nataka serikali kukamatane huyu kijana huyu Alex, alafu nataka upime kwanza, alafu tuingie nyumba.
Tukaenda kwa hospitali, wakacheck, wakatuambia mnaenda kotini mpaka on Monday ndio mkuje tena hospitali. So kwa police station tukaandikiwa warrant of arrest kufika Kabibi, Makasa akazuia hiyo maneno. Pia huyo Flex akaenda akazuia kwa AP na akapiga simu hapa Kapenguria, pikia mkubwa Kemboi. So ndio ninaomba serikali aingilie kati atusaidie hii maneno, kwa sababu huyu mtu ni mkubwa, is a special branch Eldoret, anaishi Muruny.
Familia hiyo inadai kuwa afisa huyo aliwapa shilingi 5,000 ili wasiandikishe taarifa kwa polisi. Hata hivyo, wanasema kuwa wanataka haki kwa mwana wao.
Jana asome mzuri mpaka wakati yake ile anataka kuolewa, kwa sababu saa hii sini mtoto hajui maneno yote. Mimi nataka msichana yangu asome.
Doreen Katwai, QTV.